Mtazamaji, turudi tena katika siasa ambapo kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema ripoti ya BBI iko tayari kuletwa, huku akilalamikia kwamba kuna baadhi ya watu ambao tayari wamepanga kupinga ripoti hiyo. Odinga amesema kwamba wanaojaribu kupinga ripoti hiyo ambayo hata bado haijatolewa kwa umma ni wale walionufaika na ufisadi na vile vile ukiukaji wa sheria. Katika kinachoonekana kama kumlenga naibu rais William Ruto, Odinga anasema wanaopinga ripoti hiyo wameanza kuwatia Wakenya woga na wanawahonga Wakenya wakitumia pesa, kando na kuchochea uhasama miongoni mwao. Odinga ameashiria uwezekano wa kampeni kali kabla ya kura maamuzi kuhusu mapendekezo ya katiba ndani ya ripoti ya BBI. Wakati huo huo, ameongeza kuwa ukweli utabainika kati ya walionufaika na ufisadi na wanaotaka mageuzi ya kweli humu nchini.
Those dark forces are already working hard to cause fear and disharmony among our citizens. They are corrupting our people with stolen money, and they are beating the drums of war, all in a bid to scuttle change. We must stop them from dragging the country into anarchy. We must forge new alliances and strengthen existing ones with the aim of getting the country to move forward. Our existing alliance with pro-reform wing of Jubilee, led by the President, has seen the country move forward in critical areas like fighting corruption and initiating key development projects evenly to more parts of the country.